Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Nikujulishe tu kwamba unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii popote pale ulipo duniani kwa jina la Hatua TV kwa kule Instagram, lakini YouTube hapo unaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha kugusa alama ya kengele na kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale ulipo. Utu siku zote hauwezi kuvunjwa kwa ubaya, ni ngumu sana. Na mtu yeyote aliyekufanyia mema sidhani kama ni vema kumlipa kwa mabaya zaidi. Lakini hakuna kitu kibaya hata kama mtu kakufanyia wema kiasi gani kumfanya kuwa Mungu au wewe kumpa haki ambayo hastahili na wewe kuvaa viatu ambavyo hakuna mwanadamu yeyote ambaye ameweza kuvivaa. Nafahamu unaweza kuwa unajiuliza sana, inakuwaje binadamu tunafikia hatua hii? Inakuwaje binadamu tunakuwa na nguvu ya kuzungumza maneno mengi kiasi hiki? Inakuwaje binadamu tunafikia hatua ya kuwa sehemu ya Mungu vile vile, naweza nikasema hivyo. H.BABA wengi tunafahamu kabisa kwamba yupo katika moja kati ya kundi ambalo wengi hawakulitarajia kumuona katika kundi hilo, hususan kwa nguvu ambayo amekuwa akiiwekeza ama akizungumza kutokana na uwezo wake binafsi, akisema yeye ni Msukuma ambaye haendeshwi wala hapendi janja janja, yeye anaendeshwa na ukweli na daima atasimamia ukweli. Maneno mengi yamezungumzwa kwa staili hiyo na wengi tunafahamu. Sasa moja kati ya vitu vya ajabu zaidi ambavyo vimewahi kujitokeza basi ni hiki ambacho amekifanya ama ametufanyia bwana H.BABA. Wengi tunafahamu alikuwa Konde Music Worldwide na alitusisitiza kabisa kwamba yeye alikuwa Konde Music Worldwide kama kaka, kama mtu ambaye anamheshimu Harmonize as a brother. Yaliyotokea yametokea na wengi tunafahamu kwamba hayuko tena sehemu ya Harmonize wala sehemu ya Konde Music Worldwide. Lakini si kuwa katika eneo hilo tu, bali pia hayupo kabisa katika ile hadhi ya ubinadamu kwa hiki alichokifanya sasa. Amekuwa Mungu kabisa ambaye amejiaminisha kwamba anaweza akampatia mtu yoyote haki yake akiwa duniani. Hiki ni kitu ambacho kimewaudhi watu wengi sana. Naomba mtanisamehe kama natumia lugha ya tofauti, lakini mimi pia ni moja kati ya watu ambao wamenifanya nifikirie kwa undani zaidi na kujiuliza maswali mengi sana kwamba hivi ni pesa inatufanya tunafikia hatua hii au ni kitu gani? Au ndo kuchangamsha game au ni kufanana na Baba Levo ili tuweze kuzungumza yale anayoyazungumza. Ukipita katika kurasa za H.BABA utakuja kugundua kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yamefanyika. Mara baada ya kupewa ubalozi na pesa na Diamond Platnumz, amekuwa akizungumza maneno mengi sana na kuita waandishi wa habari huku akifanya kazi ya kumpromo Diamond Platnumz kuliko hata ile deal ambayo amepewa. Moja kati ya vitu ambavyo amevifanya ni picha ambayo ameiweka akiwa na Diamond Platnumz jukwani na kuzungumza maneno yafuatayo. Kwanza aliandika caption inayosema, binadamu tujifunze kuomba msamaha kwa mtu uliyemkosea. Nakiri mbele yenu nilimkosea sana Diamond Platnumz. Narudia tena, nisamehe Diamond Platnumz, ukweli nimeujua, we ni mtu wa watu kweli kweli. Diamond Platnumz una roho ya kipekee sana, sijawahi ona kwa kweli. We ni peponi moja kwa moja. Kumsamehe H.BABA peponi moja kwa moja. Sallam SK, Babu Tale, Mkubwa Fella peponi moja kwa moja. Mashabiki wa Wasafi mnisamehe sana, Wasafi chama langu. Hii ni moja kati ya caption ambazo zimezua mjadala sana katika mitandao ya kijamii, huku H.BABA akipitisha watu kwenda peponi moja kwa moja. Si vibaya, si jambo baya, lakini wengi wanajiuliza kwamba kuanzia lini H.BABA amekuwa na uwezo wa Mwenyezi Mungu? Kuanzia lini H.BABA amekuwa na nguvu ya kumfanya binadamu yeyote basi kwa uwezo wake yeye akapita peponi moja kwa moja? Ni kitu ambacho watu wengi sana wamejiuliza kutokana na kile ambacho amekifanya H.BABA, lakini pia kutokana na jambo ambalo H.BABA amelizungumza. Kiuhalisia hatukatai, Kila mmoja ana nafasi kwa upande wake na kila mmoja ana nafasi katika maisha yake, lakini hakuna kitu kibaya sana kama kuingilia nafasi ya Mwenyezi Mungu. Watu wengi wameshuhudia haya mambo na kudhihirisha kwamba ni kwa namna gani mwisho wao ulivyokuwa mara baada ya kumkashifu ama kuchukua sifa ambazo si za kwao, hasa pale ambapo unakuja kumzungumzia ama kuzungumza maneno ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anayetakiwa kuyaweka wazi. Ni kitu cha ajabu kidogo na kisichovumilika by the way, hasa kwa watu wenye imani zao kusimama na kuweka wazi kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao unampa mtu haki yake bila hata yeye kuteseka ama kuziomba by the way. Lakini ni kitu ambacho watu wengi wamekichukulia kwa nafasi ya tofauti sana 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 katika jambo ambalo H.BABA ameamua kulifanya. Hatukatai, unaweza kumsifia mtu kwa mambo mengi sana, lakini tujiulize, peponi moja kwa moja kwa lipi? Kisa amemsamehe H.BABA. Of course, naweza nikakubaliana naye, moja kati ya vitu vya msingi ambavyo Diamond Platnumz amevifanya na wengine wanaweza wasivifanye ni hii kumsamehe H.BABA, kwa sababu aliongea maneno mengi sana ya ovyo, aliongea maneno mengi sana ya kashfa ambayo kiuhalisia, kama una roho ndogo, kama una roho nyembamba, huwezi kusamehe. Kwa sababu miongoni mwa watu ambao waliwahi kusemwa vibaya na H.BABA ni Diamond Platnumz, kwamba anaendesha magari feki, anajisifia na pesa wakati pesa haipo, ni moja kati ya watu ambao anadhulumu watu na mambo mengine kede we kede ambayo aliyazungumza. So akizungumza kwamba anamshukuru Diamond Platnumz kwa kumsamehe, mimi namuunga mkono kabisa, kwa sababu alifanya vitu ambavyo kwa Diamond Platnumz havikuwa rafiki sana. Lakini anapokuja kumwambia Diamond Platnumz kwamba yeye kwa kuwa amemshamsamehe H.BABA ataenda peponi moja kwa moja, hapa anapata mashaka kidogo kwamba yeye H.BABA ni mtu wa namna gani. Na mbaya zaidi anaenda kumsema tena Harmonize ambaye alikuwa upande wake kwa miaka kadhaa nyuma, miezi kadhaa nyuma, na kumsema kwamba hana lolote, si chochote, hana pesa, ni uongo mtupu, ni mdhurumaji, mtu mwenye dhulma, kamdhulumu pesa zake na yeye amechoka kudhulumiwa. Hii ni kitu pia ambacho mimi najiuliza kwamba baadaye akiondoka kwa Diamond Platnumz atazungumza nini? Ni kitu gani atawaambia Wasafi? Of course, moja kati ya watu ambao hawana imani na H.BABA ni Wasafi. Huwa hawamwamini hata kidogo. Bora hata Mwijaku wanajua kabisa ni mtu ambaye anabwabwaja, lakini bado atarudi Konde Gang, atarudi kwa Ali Salehe Kiba na ataenda kwa Diamond Platnumz kupiga hela. Watu wengi wanafahamu hivyo kwamba moja kati ya watu ambao alishajipambanua kwamba kaja mjini kutafuta hela basi ni Mwijaku. So kwa H.BABA ambaye amejinadi kwamba oh, yeye haendeshwi, ana msimamo wake na stuff kama hizo, ni kitu gani tena kimemfanya aje azungumze maneno kama haya? Poleni Konde Music Worldwide, lakini poleni Wasafi kwa kupewa haki ya kwenda peponi na binadamu na si Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye ajuae nani atakuwa wapi, kwa nini na lini. So tunamwachia Mwenyezi Mungu. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na muru. Acha comment yako nami nitapita nayo moja kwa moja. Hii ni Hatua TV, with you everywhere.